Hapa sasa safi. Hapo sasa. Kwa mbali namuona mjomba wangu mzee Kinyogoli, mjomba wangu mwenyewe. Ayo! Yanga yo! Ayawe! Bila kuwasahau CRDB Benki, tunatambua uwepo wenu CRDB Benki. Sana. Ndugu zangu wa sokoni, usajili wa wanachama wa Yanga unaendelea pale Mlandege sokoni, ndio tunapokwenda kukuweka na makombe haya. Njooni mchukue kadi zenu za wanachama wetu wa Yanga Iringa, mletu sapoti.
Ya majani sare
Makombe ya Yanga ndio hayo hapo,
ya majani na maisha kiranga tuliuacha kwa kidari, unamjua makambo kwa mashukia mbali, jamani wakina makinuka wameokota kidude. Jamani wakina makinuka wameokota kidude.
Makombe ya Yanga hayo hapo, makombe ya Yanga hayo hapo.
Hatari akawatumia nyanga watu safari.
Ndugu zangu wanachama, mashabiki wa Yanga, tunaomba twendeni pale sokoni Mlandege, makombe yanakwenda sokoni Mlandege pale juu ukumbini. Kwa hiyo njooni, usajili wa wanachama unaendelea. Njoo chukua kadi yako ya wanachama, uwe mwanachama kama mimi. Yanga tunapita bwana, sisi ndio wananchi yetu.
KANU imeundwa lini? 1957. Kwa hiyo serikali na chama waliona nembo ya Yanga ndio waichukue katika nchi hii. Kwa hiyo bendera yetu sisi ni njano na kijani. Je, CCM ni rangi gani? CCM ni rangi gani? Basi tufurahie na jambo letu tulilokuwa nalo hapa. Leo sio siku ya hotuba, leo ni siku ya furaha. Tumepokea wageni wetu, tunaomba sana mtusamee kwa yale mapungufu mtakayoyaona, lakini haikuwa nia yetu. Sisi ni wakulima wadogo. Nikisema wakulima wadogo, sisi ni wakulima wa nyanya. Nyanya ni biashara yetu iliyo kubwa sana. Kilimo cha mahindi kinategemea na hali ya hewa, na mwaka huu mvua hazikuwa njema. Kwa hiyo kile tutakachokitoa tunaomba kiwe ni shukrani zetu kwenu nyinyi kwa kilimo wageni wetu. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana sana, mjisikie mko nyumbani pamoja na wageni wetu. Karibuni sana sana sana. Hali ya hewa isiwatishe, hatuna uwezo nayo.
Haijawahi kutokea kiongozi yoyote yule kuruhusu makombe ya Yanga kuja Iringa, ndio kwa mara ya kwanza tumeyaleta. Wakati mkurugenzi atakapokuja kuzungumza na nyinyi kidogo aanze kuona ile bashasha na vibe, ili tupeleke message kwamba ukija Iringa basi Yanga ina ngome kubwa hapa kuliko timu nyingine yoyote. Kwanza ningependa mtambue mkurugenzi anayesimamia idara hii ya wanachama ambaye tangu amekabidhiwa kijiti hiki Yanga imetengeneza historia kubwa sana kwenye idara ya wanachama. Huyu si mwingine ni ndugu yetu Ibrahim Samueli Marwa, si tunapenda kumuita mjomba. Mjomba, simama kidogo watu wakuone kwamba mkurugenzi ameleta leo makombe.
Makofi, makofi tafadhali.
Ni yeye.
Hii mashine unaweza ukamuona mnene, lakini sisi tunamuita kibonge mwepesi. Amewapelekea moto makolo kiasi kwamba kila wakifikiria na wao kuanzisha idara hii wanachemka. Walitangaza wanatafuta mkurugenzi wa wanachama, mpaka leo hawajamtambulisha na hawajampata. Walitangaza wanaanzisha zoezi la kuratibu, kurasimisha wanachama wao, mpaka leo hawajarasimisha hata mwanachama mmoja kwa sababu ya hii mashine. Amewapelekea moto kiasi ambacho Yanga imekuwa klabu namba 3 kwa Afrika kwa kuwa na wanachama wengi ambao ni hai. Lakini ukiacha hilo, kwa hapa Tanzania Yanga ndio klabu namba 1 kwa kuwa na wanachama wengi, na hao wanachama miongoni mwao wanatoka hapa ndani ya mkoa wa Iringa. Tujipigie makofi. Ndugu zangu, haikuwa kazi nyepesi kwa msimu uliopita kubeba makombe yote hayo matano. Wote mnaelewa nini ambacho kilitokea mpaka ikafika hatua kuna kombe moja wakaliita hatuchezi. Si mnalifahamu eh? Liko wapi hilo? Hilo kombe la NBC ndio linaitwa hatuchezi kwa sababu ndio kombe ambalo tumewaumiza kama tulivyowaumiza jana. Mimi nimepewa kazi ndogo, lakini sasa unajua, si unajua tena, si tushazoea kuwapelekea moto. Kwa hiyo nipeni hata dakika moja, mkurugenzi, unaniruhusu? Hata dakika moja tu. Hey. Mimi nataka niwape historia ya hayo makombe kwa msimu uliopita. Nini kilitokea mpaka tumepata moja baada ya lingine. Naliona hili kombe tulialikwa timu hizi mbili kutoka Tanzania. Baada ya kualikwa timu mbili, wenzetu wakauliza kwa njia ya email, mmetualika sisi au kuna wengine mmewaalika pia kutoka Tanzania? Wakasema tumewaalika nyinyi na wenzenu ambao mnashindana nao. Wakasema sisi hatuji, tuna maandalizi mengine ya ligi, wakakimbia. Yanga akaenda Afrika ya Kusini akampelekea moto Kaizer Chiefs, akabeba kombe la Toyota. Yanga ikachukua kombe letu la kwanza. Baada ya hapo tukaja hapa tukasema mtakimbia lakini mtakuja tu. Walipokuja hapo nadhani kilichotokea mnakijua. Na nikayataka. Tukawapelekea moto wakape. Unajua msimu ule, acha ule ulioisha ule, baada ya kuona Yanga iko bora sana, wakatunga ujanja mmoja ambao sisi tuliuelewa na tukasema wache waende nao. Wakasema hapa tuanzishe vikombe vidogo vidogo, alafu Yanga tumpige pini asishiriki ili yeye aweze kuchukua. Wakaleta lile kombe la ilikuwa la muungano la nini lile. Sisi tukaambiwa tusishiriki, si ndio? Wakaenda wakachukua. Sasa msimu ule huu wa jana wakaambiwa yote Yanga atashiriki tu na nyinyi lazima muwepo. Kwa hiyo wakaja hapa wakakutana na Singida ambao ni familia, si ndio?
Ndio.
Na ndio maana kuna mtoto wetu tumemtuma akafanye kazi maalum kule, na wataiona tu, si wanakuja tena kwenye ngao. Kijana wetu yupo kule, tumemlea wenyewe na tumemleta wenyewe sisi hapa. Kwa hiyo wakatukimbia, wakaja hapa wakaona ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Wakakubali kujipigisha shoti, wakakimbia, akaja Singida tukampelekea moto. Sasa ikaja hii hatuchezi. Hasa nawapa historia kidogo tu, kwa nini ilikuwa hatuchezi. Tarehe 8, kwa wale wafanyakazi wanaelewa, ikifika tarehe 8 Kuna baadhi ya watu mishahara yao inakuwa imeisha, au unaongopa? Kwa wakachekecha wakaona twende tarehe 8 kweli, tukiwa mifuko mitupu haiwezekani, tutafute namna hapa tuwakimbia wa mabwana. Namna ikatengenezwa, wakafanikiwa, wakakimbia. Ikaja tarehe 10 na ngapi?
15.
15. Wakati huo wakawa wamevutavuta kidogo, walau bosi wao waingize mzigo ili sasa wakacheze vizuri, kwa sababu walikuwa wanadaiwa kiuhalisia. Na sisi tukasema kwa saizi mmepata ndo mnataka kuja, si ndio? Na sisi hatuchezi, tunasubiri aziishe.
Sawa.
Kwa wakalipa pale, tukawapeleka tarehe 25, tarehe ambayo kama taasisi sio imara mishahara inakuwa bado haijatoka. Au unaongopa?
Kweli.
Wakati huo sisi Yanga tushalipa na mabonus juu. Na GSM akasema mkiwafunga hawa naweka milioni 500. Tukawastukia. Bosi akasema hawa watakuja, natoa milioni 500 naweka bilioni 1. Sasa kiuhalisia ni kwamba tarehe 8 waligoma kwa sababu, si ndio? Nyumba yenye panya ndio yenye chakula. Panya ukiona anakaa nyumbani kwako anakula nguo, ujue chakula amekikosa. Yanga ina fedha, ndio maana mmeona kazi kubwa ambayo imefanyika kwa msimu ulioisha kuleta vyuma vizuri, na leo wananchi tunashangilia makombe yote yote matano. Tumpigie makofi GSM, tumpigie makofi Engineer Hersi, lakini tuwapigie makofi kamati ya utendaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Sisi tumewaambia NBC uzuri wapo hapa, CRDB wapo. Ikitokea kwenye nchi hii likaanzishwa kombe lolote, Yanga tukapewa taarifa mnatakiwa mshiriki ili kombe, basi mimi nawahakikishia ndugu zangu, kwa maandalizi yanayofanywa kila msimu, kombe hilo ni mali ya Yanga, iwe mchana au usiku. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba kuna kazi kubwa ambayo imefanyika kwa viongozi wetu, kwa sababu wanafahamu Yanga ni klabu inayopendwa na Watanzania wengi na ndio furaha ya Watanzania. Kwa hiyo kila msimu lazima tufanye kitu ambacho kitakuja kuwapa furaha Watanzania. Na ndio maana unaona Rais leo ameruhusu makombe yote aje hapa Iringa, kwa sababu anatambua Iringa kuna mchango mkubwa sana katika kupata haya makombe yote matano. Ndio maana ametuma maafisa zaidi ya siku 10 wako hapa Iringa kwa ajili ya kuratibu zoezi la wanachama, kwa sababu huo ndio muhimili wa klabu yetu. Mkurugenzi atakuja, atapitisha katika huu mchakato ili muweze kuelewa umuhimu gani ambao wanayanga tunapaswa kukifanya ili tuweze kuhakikisha kwamba makombe haya matano yanabaki, lakini kama ikiwezekana basi kwenye eneo la kimataifa klabu yetu tuweze kuifikisha mbali zaidi, si ndio ndugu zangu? Lakini vyuma si mmeviona? Si mmeviona? Kuna mashine pale imesajiliwa inaitwa Andy. Kwa wale wapenzi wa Manchester United, alikuwepo mchezaji mmoja anaitwa Andy Cole. Hii mashine ambayo tumeisajili sisi kwa kupitia mtendaji mkuu wa klabu ameandikiwa email na FIFA kwamba huyo mchezaji mliomsajili, utaratibu ambao tumekubaliana naye, anatakiwa apige mashine au mawe nje ya box. Ikitokea akapiga jiwe ndani ya box, kuna mawili: moyo wawe tayari kupokea wagonjwa ambao ni magolikipa, ndugu zangu. Sasa yule anayejifanyia pinpini yule, msimu ulioisha alipigiwa faulo moja akaifanya kielele niifate. Faulo inatoka ikairudisha ndani, watu tukawaweka. Sasa msimu huu tumeleta vyuma kweli kweli, ndugu yangu. Huyo Balla Conte si mchezo.
Yaani huu msimu ile football therapy niliyokuwa naihubiri wakati ule, yani mpira tiba, yani wagonjwa wakiwekewa screen Yanga ikiwa inacheza, kuna nafuu fulani wataenda kuipata. Lakini wenzetu waseme mapema, bado wanatengeneza timu au wamekwisha kamilika, si tuanze kazi. Haya maneno ninayoongea leo hapa, tuombe Mungu, kwa sababu kuna taarifa ambazo si rasmi, tunaweza tukacheza katikati ya mwezi huu. Kuna mtu amejipendekeza hapa katikati, anataka kuipima Yanga hii ikoje. Wanairinga mtakuja kuniambia kama mliiona Yanga ya msimu uliopita ni hatari, basi Yanga ya msimu huu hamjaiona. Tuna timu iliyokuwa imara na bora kweli kweli. Nyinyi mnachopaswa kufanya kwa msimu huu ni kuhakikisha tunaweka mkono au tunaweka nguvu zetu kwenye lile zoezi, kwa sababu hatuna sehemu. Na hii niwaambie wenzetu, tumewakamatia pale pale, ndo tumewashika. Sababu tunakubaliana kwamba mpira ni pesa, si ndio?
Ndio.
Sasa Yanga tuna vyanzo vingi vya mapato. Yanga tuna idara tano. Wakati tunatengeneza huu mchakato wa mabadiliko ya uongozi wa klabu yetu, rais wetu ametengeneza idara tano. Kwenye hizi idara, kila idara inaingiza fedha. Alikama kupitia idara yake ya habari anaingiza fedha. Ibrahim Samuel kwa kupitia idara yake ya wanachama anaingiza fedha. Mkijisajili si mnatoa fedha. Idara ya mashindano inaingiza fedha kwa kupitia makombe haya yote. Sawa. Idara ya masoko iko tena chini ya mkurugenzi Ibrahim Samuel. Yanga ndio klabu yenye wadhamini wengi kuliko klabu nyingine yote hapa Tanzania. Ni idara ya masoko kazi yake hiyo. Tunaingiza fedha. Kwa hiyo mnajaribu kuona kwamba ule ni muhimili wetu. Sisi hatumtegemei mtu mmoja tu. Tofauti na wao. Leo Mohamed aligoma hapa katikati, alisema sisajili. Mnaona wakawa kimya, hakuna mtu ambaye alitamani kwenda kusajiliwa na ile timu. Alisusa. Na ndio maana mmeona kuna mchezaji wao amechelewa sana kuripoti kambini. Ni kwa sababu alikuwa anawadai na Mohamed alikuwa kasusa. Si mmeelewa eh? Angalieni sajili zote nzuri, anayetajwa ni Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga ina fedha, na fedha hizo basi miongoni mwa mifumo ambayo inaingiza fedha ni huo wanachama. Miaka minne mitano iliyopita tuliyumba, si ndio eh? Ni kwa sababu tulikuwa tunategemea mtu mmoja. Akiumba yule na sisi tunakuwa wote tumeyumba. Ndio maana La Liga wakatushauri, mnapoenda kwenye huu mfumo mpya wa mabadiliko, hakikisheni kwenye kila idara basi mnakuwa mnaingiza fedha. Na ndio maana unaona tunazunguka nchi nzima tunawaletea makombe kama heshima, lakini na nyinyi tunawaomba pia mtumie fursa hiyo kujisajili na kuwahamasisha wanayanga wenzetu ambao wamekuwa wepesi sana kwenye kupanga vikosi kuliko kwenye kujisajili. Yaani yupo mwana Yanga leo makombe kayaona amekuja Iringa, na ukikaa naye anakwambia hapa atakuwa Barakonte, hapa atakuwa And, hapa atakuwa nani, lakini mwambie kuna zoezi la kujisajili, anaingia mitini, anakwambia sina hela. Msimu mzima una 29,000. Ni uongo. Tusitegeane ndugu zangu, si ndio eh?
Ndio.
Kwa mimi naomba nisiongee sana, nitumie fursa hii sasa kumkaribisha mkurugenzi wa wanachama aweze kuwapitisha kwenye huu mchakato.
Yanga oe! Yanga oe! Yanga safi! Yanga safi! Hebu DJ leta viola kidogo. Hakuna mtu kubaki kakaa, hakuna mtu. Kodi makombe sio sahihi. Hapa ni kucheza, makombe yapo. Mnaolinda makombe naomba mtusaidie. Watu wamekuja hapa mbele ni kuja kucheza. DJ twende. Awali ya yote napenda kutambua uwepo wa Kaimu mratibu wa mkoa ndugu yangu Mudi, simuoni hapa kwenye siti. Mudi, nadhani sasa shughuli nyingine zingeendelea baada ya sherehe. Nadhani hatuwezi kuwa na shughuli tatu tatu. Nipende kutambua uwepo wa Mohamed almaarufu Mudi akikaimu taratibu za uratibu wa shughuli za Young Africans Sports Club kwa mkoa wa Iringa. Nipende kutambua uwepo wa stafu wote wa idara yangu niliosafiri nao, wakianza na Bwana Jimmy Kindoki, Nicodemus Amur kutoka idara ya wanachama, pamoja na wasaidizi wa kutoka idara ya habari Mohamed pamoja na William. Kipekee kabisa nitambue uwepo wa viongozi wa matawi ya hapa Iringa mkoa, tukianza na Iringa Manispaa pamoja na Mafinga. Sasa hapa nitakuja kuelezea kidogo kwa nini nataja hawa. Kuna Iringa Manispaa, kuna Mafinga ambayo iko wilaya ya Mufindi, kuna Kinyanambo na kuna Miyomboni pamoja na Yanga Mgololo. Hawa viongozi wa matawi wote wapo hapa eh? Viongozi wa matawi niliyoyataja wapo? Naomba nitambue uwepo wao na msimame. Kipekee kabisa kwa moyo wa dhati na mkunjufu, mimi nadhani Young Africans kwa mkoa wa Iringa mmepata mama huyu Betha kama zawadi. Sisi kama idara tunazunguka sehemu zote, sio Tanzania, sio Afrika, duniani. Mwaka jana nadhani mwezi wa 10 Jimmy alikwenda Marekani, juzi alikwenda Japan, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wanachama. Asante baba. Naomba pia nimsimamishe huyu mwenyekiti wa kutoka Mafinga Mufindi. Kupata viongozi wa kariba ya huyu bwana na lenyewe ni neema. Na hata alipozidiwa mtu wa Mafinga alijaribu mpaka kunizunguka hivi, akaenda kwa kamati tendaji na bado akarudishwa kwangu. Na mimi nikamuuliza swali moja tu, niambie ukweli, umefeli wapi? Akasema mimi nimefeli kwenye eneo hili, na nikamwahidi hapo ulipofeli mimi kama mkurugenzi wa idara hii nitapatatua. Palitatuka hapajatatuka. Hiyo ndio dhima ya uongozi. Baada ya utambulisho huo, kwa ufupi, Young Africans kwa mara ya kwanza tangu imeanzishwa, Young Africans alisema pale mama, ilianzishwa mwaka 1935. Hapajawahi kutokea makombe yakafika hapa. Kwa hiyo hii kwenu ni heshima kubwa sana. Na mimi binafsi kwa niaba ya uongozi wa Young Africans napenda niwapongeze wanachama wa Young Africans wa mkoa huu, wa yale matawi ambayo yalifikisha wanachama 100 kwa kuendelea kuisapoti klabu yetu, kwa kuchangia michango yenu, kulipa ada zenu za kila msimu tangu kuanzishwa kwa mfumo wa kidijitali wa kuwafikia mashabiki na kuwarasimisha kuwa wanachama. Niwapongeze sana, mmekuwa mkifanya vizuri na jitihada zenu ndio zinatufanya sisi viongozi tuone tuna deni la namna gani tuhakikishe kwamba mnasogea zaidi karibu na klabu yenu. Na hili kwa kiongozi yoyote ambaye anapata dhamana, ukiachana na kamati tendaji na rais, secretariat pamoja na hawa ambao tunawaita waratibu wa mkoa, yoyote tutakayemuona anatukwamisha, mimi kama idara ya wanachama na kuwasimamia ninyi, huyo sisi tunamweka pembeni, tunasonga mbele. Mmeona Yanga mlioichagua mkaweka madarakani, mliweka vijana, si ndivyo? Na wao wakachukua wakatuweka sisi secretariat vijana. Kasi hiyo mmeiona sasa hizi mpaka timu tunaoisajili mnaanza kuona ladha inaanza Kubadilika. Kwa hiyo sasa kasi inakwenda, yani Yanga sasa hivi ni ya moto kila sehemu, hakuna kuchelewa. Yani wewe tukikuona unatuchelewesha ni kama unataka kutuvuta nyuma. Kwa hiyo sisi tunakwenda mbele. Ndio maana nasema nawapongeza. Mkoa wa Iringa una wanachama 1874. Na utaratibu inatakiwa tunapoanza tarehe 1 mwezi wa 7 wote mlipe ada. Lakini waliolipa ada mpaka sasa hivi walikuwa ni watu kama 180 peke yake. Kuna watu zaidi ya 1100 ngapi wanadaiwa ada zao. Sasa hii tutakuja baadaye kwenye tofali. Napenda niwapitishe kidogo kwa nyinyi viongozi na wasimamizi wa matawi. Ili uwe mwanachama wa Yanga, hii katiba yetu ya mwaka 2021 ibara ya 62 inasema hivi: atakuwepo mtu mmoja. Sasa huyu mtu sisi hatumjui, ni shabiki, ni mpenzi, lakini ni Yanga. Ataamua kwenda kujisajili na kuwa mwanachama, atapata kadi yake. Atakuwa anaitwa kama mimi Ibrahimu, lakini anaishi Dar es Salaam. Atasema Dar es Salaam sehemu gani? Anaishi Kinondoni mathalan. Kwa hiyo ataingizwa kwenye mfumo. Mtu huyu kwenye hilo eneo lake, wakijisajili wanachama wengine kama yeye wakafika 100 kwa ndani ya nchi, wakifika 100 itabadilisha jina, hatoitwa tena Ibrahimu wa Kinondoni, litaitwa tawi la eneo fulani. Hawa watu 100 watakaa, watakubaliana, wachague watu 9 wa kuwaongoza na kuwasimamia. Watu wangapi? 9. Yaani hawa 100 ndio wameamua, yaani ndio wenye maamuzi kamili. Bwana, sisi tunataka wewe na wewe na wewe na mama ndio mtuongoze. Kwa hiyo nyinyi 9 mmepewa dhamana na wale 100. Sio nyinyi mmejichagua, wale ndio wanawachagua kuwapa dhamana. Bwana, tusimamieni kulingana na katiba inavyosema. Lakini hapo hapo wanasema mkiwa 100 mtaruhusiwa kuongezeka msizidi 500. Yanga oye! Katika wale 9 mtakaochaguliwa lazima 5 watakuwa wawakilishi wa mkutano mkuu. Hawa 5 watakuwa ni mwenyekiti, katibu, mweka hazina na wajumbe wawili wa mkutano mkuu, ambao katika hawa 5 lazima mmoja awe nani? Mwanamke. Tumeweka kitu kinaitwa jenda. Mfumo huu ndugu zangu, mimi hapa nilisimama mbele yenu, nimesafiri kusini mwa Afrika kwenda kuufundisha. Wanaokuja wote, juzi ametoka huyu Rayon Sports tunakwenda kucheza naye tarehe 15. Alishangaa kuona mfumo huu sisi tumeutoa wapi. Nimezungumza mpaka na wale owner wenyewe wa Kaizer Chiefs, wanashangaa namna gani sisi tunaweza wale wana kila kitu wanafanya. Wanafanya fans engagement, wanafanya kuzungusha makombe na kila, lakini hakuna mwanachama hana access ya kuweza kuichangia klabu yake. Kwa hiyo wasingekuwa na wadhamini wakubwa wasingeweza kufanya. Kwa aina ya umiliki wao wa klabu iko vile, aina ya umiliki wetu wa klabu iko tofauti. Sasa imekuwepo dhana ya watu wakiwa 20 tayari, mtu anatokea anasema anajiita mimi kiongozi wa tawi. Hiyo ndugu zangu, naomba nitumie sherehe hizi kuwakumbusha hilo swala halipo. Ukiwa nje ya nchi mkiwa 20 ndio mnakuwa tawi, mkiwa ndani ya nchi mpaka muwe 100. Kwa hiyo watu wa Pawaga 55 hawatoshi. Hakikisheni mnapata watu 45 na kufika 100. Watu wa Mlowo na wengineo na Ifunda nadhani, hakikisheni mnafika 100. Mkishafika 100, sio kwa sababu wewe ulisaidia kuwatafuta hao wanachama ndio useme sasa mimi ndio kiongozi wa tawi. Lazima wale 100 wakae, mnaitisha mkutano na mratibu wa mkoa mnamfahamisha, na dodoso baada ya mkutano muktasari mnatutumia makao makuu, viongozi waliochaguliwa ni hawa. Wanachama na wapenzi wa Iringa, hii mlioipata leo sio tu bahati, lakini ni nafasi ya kipekee katika uhai wa maisha yenu, ya kuipenda klabu yenu, ya kujitoa kwa ajili ya klabu yenu, kushiriki zoezi hili adhimu ya kuyaona haya makombe. Namuona kiongozi hapa yuko na mtoto wake. Huyu mtoto hatakuja kuisahau hii. Ndio maana kwenye mfumo wetu tuna kadi za watoto, na kadi yenyewe ni shilingi 5,000 tu, alipia ada. Kwa muhakikishe tunaiwarithisha Yanga yetu, furaha yetu, kizazi chetu.
Na ndio maana tunafanya hivi vitu vikaache alama na kumbukumbu kwenye mioyo na picha halisi za watoto wetu. Yanga oye! Yaani huyu ukitoka naye sasa hivi hapa, unatakiwa usogee naye pale apate kadi ya mtoto. Vile vile kwa wengine pia tunaendelea tunairithisha hii furaha yetu kwa kizazi kijacho. Young Africans ndio timu pekee Tanzania, Afrika Mashariki na Kati yenye mfumo wa kusajili wanachama.